Tushuke kwanza, tushuke kwanza. Tushuke kwanza. Ngoja, tushuke kwanza, tushuke. Haya, tufungue njia hapa. Si mnamuona? Si mnamuona? Si mnamuona? Si mnataka afike? Haya, tufungue njia, tufungue njia. Tufungue njia, tufungue njia. Kule, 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 kule. Kule, kule. Naomba tafadhali tufungue njia tafadhali. Tufungue tu njia, tutoe watu wazima vizuri. Tufungue njia babu wafike. Wapi kelele ya Babu Owino? Tufungue njia, ngoja, okay, hola, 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 kule kidogo. Kule, kule, toka, tutoke, tutoke.
Turuhusu viongozi wapite, tuondoke mbele, viongozi wapite.
Tutoke, tutoke. Tutoke kidogo.
Huyu jamaa atoke, huyu jamaa aondoke, viongozi wapite.
DJ, ngoja, DJ, ngoja. DJ, ngoja, ngoja.
Tuondoke, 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 tuondoke.
Tuondoke, hold on, hold on, hold on. Kule, kule, kule. Kule wananchi.
Haya.
Wananchi ninaomba. Ninaomba tafadhali. Tafadhali, ngoja kwanza. Okay.
Tuache viongozi wapite, tuache viongozi wapite.
Haya. Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
Wapi kelele ya Babu Owino?
Kule, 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 kule.
Kulo.
Hey, ngoja. Tufungue hapa.
Tusonge hivi, tusonge hivi.
Tufungue njia, tufungue njia.
Fungua. Fungua njia.
Ngoja kidogo, ngoja. Naomba watu wa baba security. Ngoja, ngoja, ngoja. Hold up, hold up, hold up, hold up. Tutulie tu kidogo, tutulie tu kidogo. Waheshimiwa, msikuje kwanza, tutulie tu kidogo. Tufungue njia. Nataka tu tufungue njia hapa hivi. Tufungue tu njia hapa hivi. Na huyu punda atoke. Tufungue tu njia hapa kidogo tu tuendelee. Tufungue hapa njia kidogo.
Kindly, for security reasons, kila mtu ashuke. For security reasons, kila mtu ashuke kutoka kwa speakers tafadhali. We request you, kila mtu ashuke. Everybody calm down. Wale wako juu ya speakers. Tafadhali, tafadhali, tunakuomba mtoke juu ya structures. Huyo ndugu yangu amevaa t-shirt. Shuka, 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 shuka DJ. Shuka, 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 huyo kuna kibao. Tafadhali tushuke. Kila mtu ashuke, kila mtu ashuke. Kupanda juu ya structures. Tafadhali, tafadhali. Kila mtu ashuke. Security, security. Shukeni, mkutano iendelee tafadhali.
DJ, Mheshimiwa Jack Wamboka, microphone, Mheshimiwa Jack. Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa Jack. Haya, so Mheshimiwa Jack.
Shuka chini saa hii. Wote, hata security, toka. Toka kwa stage bwana wewe. Toka, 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 toka. Boss, wewe unasimama hapa nini? Toka kwa stage. Get out. Toka. Wewe nenda. Toka, toka, toka. Toka hapa wewe. Twende. Nani hawa watu, kila mtu ashuke chini. Wewe sasa unaenda wapi? Teremka bwana. Teremka. Huyo ateremke kwanza huyu. Kwenda chini huko. Kila mtu ashuke. Wewe pande hii kila mtu ateremke, hata wewe toka. Shuka. My brother, hata wewe toka, toka kabisa. Toka, toka, toka bwana. Kila mtu chini. Toka hii. Maneno ya ring sitaki. Ring iko chini, lock chini. Twende. Hata wewe toka, toka. Wewe toka. Huyu abaki huyu. Willis, wachana na Willis. Haya, kila mtu aende. Boss, toka hapa. Toka hapa wewe, wewe. Toka. Twende bwana. Kila mtu.
Wanatafuta nini
Boss, toka. Toka bwana. Toka kwa stage, kila mtu toka. Toka, hapana. Toka kwa stage wewe. Twende bwana. Hapana, twende. Twende bwana. Boss, chini.
Mheshimiwa Bwana wapi kelele yake? Tunataka kuanza. Mheshimiwa Obed, kuja hapa. Mheshimiwa.
Mimi niko na jambo moja peke yake. Nataka msikilize, simisha hiyo. Haya vijana tulia.
Anapatia Sifuna. Sifuna akichukua Sifuna akishika kijiti anapatia komando. Solid man. Command. John.
Trans Nzoia harambee! Ruto hajasikia. Ruto hajasikia. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Kwa sababu mmepeana makaribisho ya kukata na shoka. Hao wamezoea kutupanga. Leo wameona kwa macho yao kwamba hatupangiki. Tunapangika kweli? Tunapangika kweli? Watu wetu, Mulembe Nation, umoja ya Mulembe Nation huwa inaanzia Trans Nzoia na huwa inaanzia Kitale hii. Mimi wakati nilianza kuambia tushikane, walikuwa wanafikiri ni mchezo, walifikiri ni mchezo, lakini mambo yamekuwa mabaya sasa. Mimi nikiangalia sioni vile Ruto atakuwa president tena. Njia zote zimefungika, si ndio? Yeye ameshikana na Namunyoholo. Unajua Namunyoholo? Namunyoholo wanatembea hapa na pesa kwa magunia, wanafikiri kwamba sisi ni kuku, watatupia mahindi, tuingie kwenye endubi wafunike. Watatuweza kweli? Watatuweza kweli? Sasa watu wangu, kuna wale ambao walifikiria ya kwamba funga mdomo, kwamba Natembeya na Sifuna watapigana, kwa sababu Mwangale alipigana na Matamliro, Captain akapigana na Wamalwa, tunaelewana? Musikari Kombo akapigana na Mukhisa Kituyi. Hao walifikiri pia atapigana na Sifuna, wameroga chini, si ndio? Sisi hatuwezi kupigana kwa sababu ya ile matatizo ambayo watu wetu wamepitia tangu tupate uhuru. Trans Nzoia hii ni headquarter ya masquatter, si ndio? Umaskini unaishi hapa, hapati kazi. Serikali ya taifa ya Ruto haijafanya mradi hata mmoja hii Trans Nzoia yetu hii, na ndiposa tumesema huu ndio wakati wetu, huu ndio wakati wetu. Na mimi nimeongea, niende. Tunataka kuunda serikali ambayo inaangalia matatizo, inaenda sambamba, inaenda nywee. Siasa ya Kenya inapangwa regionally. Ukiwa mkono. And my brother, before my people, the people of Trans Nzoia, Baba Mulonga, wamoyaisya kakakukula kati mamusikati ya maiwewe Sitaki kwenda kotini. Unanisikia? Sitaki kwenda kotini. Wakati hii hakuna kwenda kotini. Tukishapiga kura tunaenda State House. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Na tukishaenda State House, sasa tutapanga serikali ya nchi ya Kenya ambayo inastahili heshima. Harambee! Harambee! Watenya hapa, kuja hapa kidogo. I want to promise you, watu wa Kitale, I want to promise you, we are going to work together. We are going to work together to the end. Harambee! Harambee! Asanteni, asanteni. Kitale oye! Harambee! Sasa nataka tukaribishe mtoto wetu, President wa awamu ya sita wa taifa la Kenya, the Grand March to State House inaanzia hapa. Tumkaribishe Mheshimiwa wa Kenya.
Asante DJ. DJ, utasukuma hiyo ngoma mpaka kwa chorus. Kitale oye! Bana wefe mulembe. Munambonanga bulayi neno. Abere Kenya lano munambonanga bulayi. Na nataka kujua nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia, hatujaingia? Tumeingia, hatujaingia? Sasa ndugu zangu wa Kitale, nataka kwanza niwashukuru kwa kusimama na sisi muda huu wote ambao tumekuwa tukikuja hapa. Jina fulani baba alikuwa amenipatia, walikuwa wananiita katibu mkuu wa chama cha ODM, walikuwa wananiita naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye bunge la Senate, lakini watu wa Kitale wanaingia kwa store, wanauza mahindi, wanauza ng'ombe. Kama Kitale, siitwi SG tena, siitwi naibu wa kiranja. Heshima iko sawa. Mnasema heshima pia ndio inaweza, ndio inaweza. Sasa mimi nataka nishukuru viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na gavana wenu Mheshimiwa Natembeya. Ndugu yangu Natembeya, kwa heshima kubwa nakuomba ukuje hapa. Naomba Viongozi wakuu. Asante sana ndugu yangu, historia itakapoandikwa itasemekana yule ambaye alileta umoja wa nchi ya Mulembe ni Mheshimiwa George Natembeya. Asante mweshi, unaweza kuketi. Mimi mnavyonijua, mimi nikishikilia msimamo nashikilia msimamo. Nimewaambia safari hii mimi sirudi nyuma. Nyinyi mtatoroka kabla mimi nitoroke. Nyinyi mnaogopa Ruto, nyinyi. Nyinyi mnaogopa Ruto. Wanasema hatuna pesa, wanasema hatuna pesa. Lakini watu wa Kitale, wacha niwaambie, nimeona maten bob zenu kwa paybill yetu ya Linda Mwananchi. 10 bob zenu zimeingia. Chini ya siku 3 tumefikisha shilingi milioni 5 kwa paybill. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi ati watupatie pesa ya campaign ndio wakikuja pale, sio saa ile tuko State House ati tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yangu. Mimi nataka deni yangu iwe na nyinyi, sio mtu mwingine. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Kwa hivyo Kitale, wewe ukituma 10 bob, mimi najua nikiingia pale kwa serikali, nikitoa bei ya mafuta nipunguze na shilingi 5, nimeshapunguza deni yangu na wewe. Mwezi inayofuata nikitoa na shilingi 5, tayari tumemalizana na nyinyi. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaonaje? Sisi tukisema Ruto lazima aende nyumbani, sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa William Ruto, lakini amefanya maisha ya wananchi imekuwa ngumu sana. Siku hizi watu hatuna pesa bwana, kupeleka watoto shule imekuwa ni shida. Matibabu ukienda pale alitudanganya ati kwamba SHA itakuwa bure. Nyinyi mnapata SHA bure hapa? Itawezekanaje? Na jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi, anatuambia kwamba ataua vijana wetu, lakini ana insist kututawala. Vijana wa Kenya wametuambia hawezi kutuua na ututawale bwana, hawezi kutuua na ututawale. Mimi najua hapa Kitale na nyinyi pia mna uamuzi, nyinyi mna uamuzi wa kufanya. Mnanisikia vizuri? Mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo. Niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima. Tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia. Huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo akikaa anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale mnasemaje? Kitale mnasemaje? Huku pia ni one term. Huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone, one term, one term. Asante sana. Asante. Nataka nimalize kwa kusema sisi baba alitufunza siasa za maadili. Sisi baba alitufunza siasa za maadili. Tunataka turudishe nchi hii yetu kwa maadili ya kidemokrasia, ya kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria, sio hii utawala ya mambo ni matatu ya Kasongo. Mnanielewa nyinyi? Kwa hivyo tukafaulu kutoa hii mwanaume, na tutafaulu kwa sababu tumejipanga sawa sawa. Nataka niwajulishe watu wetu hapa mkoa wa Magharibi ya kwamba lazima sisi kama viongozi wa upinzani tutoe candidate mmoja ili akutane ana kwa ana na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Tutaenda kule Mlima Kenya, Ati nani? Asante. Nataka kujua kuna mahali hamtaki tuende? Watu ya Bomet wakituitia kura mtakubali? Watu ya Eldoret wakisema kuna kura yetu tuende? Tutembee kila mahali? Mungu awabariki. Sasa kwa nafasi hii nataka msikize viongozi wengine ambao wametembea hapa, na mheshimiwa anatembea mwenyewe atawakaribisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kesho tupatane.
Haya, harambee! Si mngependa msikize mama pia, si ndio? Ningependa nimkaribishe Mheshimiwa Kawira Mwangaza, former governor wa Meru. Karibu mami.
Fagia Kindiki, tumeamua masaliti wote tufagie.
Kitale oye! Kitale oye! Mimi naitwa Kawira Mwangaza. Na huko, pamoja na kusema one term, tunasema tunafagia wasaliti wote. Nikisema harambee, tuna sababu lazima tufagie watu ambao hawana maendeleo. Leo nimekuja kutoka Meru ili tuweze kusupport kijana wa hapa Sifuna, na huko Meru wameni State House. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! Harambee!
Of Parliament mwenye alikuwa na Michael Kijana Wamalwa wakati Wamalwa alikuwa makamu wa rais. Nimekuja kumtia moyo alale. Tangu George Captain alale, tangu Martin Shikuku alale, nimekuja kumtia moyo kwamba nyinyi watoto wenye I am a very experienced public servant. I am a very experienced parliamentarian. Nimekuja kumwambia kwamba Linda Mwananchi, vuguvugu la Linda Mwananchi, kiti ya kwanza ya gavana ita Kitale ya George Natembeya. Kiti ya pili ya gavana wa Linda Mwananchi atakuwa Kuzungumza na Orengo, tutambembeleza. Waluhya oye! Jambo langu la mwisho, ninamuomba muniache nimwambie Mheshimiwa Rais, mwezi wa 12, 2018, bana baru, fungendo tawe. Alafu tunataka Mheshimiwa Edwin Sifuna, nimetembea na Member of Parliament Kizito.
Ni Mheshimiwa Momoi nitawaambia. Nimewaletea salamu kutoka mzee anaitwa Kalonzo Musyoka, mmepokea? Nimeleta salamu kwa kijana ndugu yetu anaitwa Fred Matiang'i, mmepokea? Nimeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Wamunyoro, mmepokea? Nimeleta salamu kutoka ndugu yetu Justin Muturi, mmepokea? Nimeleta salamu kutoka kwa Martha Karua, nionyeshe. Sasa nyinyi watu wa Mulembe, wacha niseme hivi, ekero momura ekero akwaroka, omoko mokoba gochia ase enyangi ekare. Omwana oyo Sifuna, nkomoira tore iguru. Mheshimiwa Sifuna, nimesema ukiingia State House hata mimi uninunulie baiskeli. Si hiyo ndio maneno? Mheshimiwa na Ruto. Ruto alisahau hivi. We will remove Ruto. You cannot kill our people. You cannot steal our farms. Hata huyu Ruto anaiba mashamba ya ADC bwana. Huyu Ruto anaiba hata Kenya Seed. Wewe ndugu ya Mungu akikujalia uwe president mwezi wa 9 next year, unarudisha mashamba ya serikali, unarudisha hata Kenya Seed. Mumupigie huyu mzee kura zake za ugavana. Asante sana. Na kuna kijana hapa Trans Nzoia tunapendana sana, anaitwa Caleb Amisi, mumsalimie, ni rafiki yetu pia. Na huyu anaitwa Waswa. Waswa atasimama kura hapa Trans Nzoia. Mbuya mono, Nyasaye abasesenie. DJ, mimi ni Mkatoliki, niwekee wimbo wangu. Kazi niliulizwa nifanye, nishafanya. God bless you, sir.
Asante, asante, Senator. Harambee! Wanaume wameongea sana, si ndio? Faith Odhiambo. Faith, kuja mbio. Ukuje usalimia watu. Huyu mrembo alikuwa president ya mawakili wote katika taifa la Kenya. Huyu ndiye alikuwa anatetea Gen Z.
Waluhya, mmenikaribisha. Mmenikaribisha. Ona hapa.
Mheshimiwa.
Asante sana Faith. Sasa wacha tumkaribishe seneta wetu, incoming governor wa Vihiga County.
Haya, Kitale oye! Hebu nione salamu ya Edwin Sifuna. Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, wa Vihiga County. Na nataka kusema hivi, jamii yetu mnisikize. Jana Sifuna ameumizwa sana ndani ya chama cha ODM. Ngoja, ngoja kwanza, baba kuja baada ya mimi. Tulia, tulia. Huyu Sifuna ameumizwa sana ndani ya ile chama cha ODM, na mimi na Sifuna sisi ndio maseneta wawili wa Waluhya ambao walichaguliwa wanakaa kwa Senate. Wakati walianza kumsukuma, mimi nilikataa, nikasema wakisukuma Sifuna hata mimi nitaenda. Nilienda, sikuenda? Na ile uchungu ambayo Sifuna amepitia, wamemnyang'anya viti yake yote, hata mimi wameninyang'anya, wakanidhulumu mpaka wakanitumia majambazi kule Kisumu waniue. Si muliona? Muliona hiyo? Mutaunga tena chama ya ODM mkono? Hebu tufunge. ODM, Uhuru, Junet Mohamed, Gladys Wanga na wale wote wanatembea na ODM. Ya pili, ngoja, ngoja kwanza. Haya, ngoja, ngoja kwanza. Ya pili, sisi munaona Linda Mwananchi tumejipanga. Munaona viongozi Kenya mzima. Na hata Mheshimiwa Natembeya amesema anatembea na sisi. Mheshimiwa Khalwale anatembea na sisi. Na wengine wote, hata my former governor Karanga yuko hapa, anatembea na sisi. Atapewa nafasi aongee. Sisi tunasema hivi, sisi tutasukuma mpaka mwisho. Lakini hatutaki mchanganyiko. Hatutaki mchanganyiko. Chama tunaenda kuwatengenezea, tuwaletee. Sifuna ataleta chama yake, si ndio? Baada ya kuongea na hao wengine. Kwa hivyo sisi wakati huu mtu asiwaambie kwamba Linda Mwananchi iko na fulani. Bado tunakuja. Ya mwisho tunasema hivi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, niliangalia ile opinion poll, nikaona umekaribia Ruto, imebakia 9 points peke yake. Mimi naona ikifikia Novemba Sifuna atakuwa amepita Ruto. Atakuwa amefanya nini? Sasa kwa hiyo mimi nimesikia ukisema ati utaenda kwa meza uongee na wenzako. Mimi nataka uende kwa hiyo meza, lakini uende kwa hiyo meza kama presidential candidate wa Linda Mwananchi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa wacha sasa Babu Owino akuje.
Haya, tulieni. Wapi kiti? Mimi nimemaliza awamu ya kwanza, ninaenda kwa awamu ya pili. Nampatia Mheshimiwa Jack Wamboka awaite wabunge akianza na Mheshimiwa Babu Owino.
Vandu vakwa mulembe, nipatie salamu ya Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Sasa Wananchi wetu, wacha niwaambie, sisi tumeamua Edwin Sifuna ni presidential candidate. Baada ya Edwin Sifuna, kaunti ya Nairobi ni ya maana sana, na tuko hapa kuambia Waluhya wote ambao wako kaunti ya Nairobi, mnasikia watu wetu? Kabila zote, Wakikuyu wote, Wakisii wote, Wakamba wote wako kaunti ya Nairobi. Sisi gavana wetu anaitwa Babu, anaitwa Babu, Babu, Baba, ndugu yangu Babu Owino. Asante.
Vijana ra, vijana team, wazee tena, warembo ha, wamama mme, wamama mme. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumefika, hatujafika? Kitale tuko, hatuko? Nataka nichukue nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukuje hapa siku ya leo kama viongozi wote wa Linda Mwananchi. Siku ya leo tuna jambo chache. Tunataka wananchi wote wa Western waungane na Wakenya wengine. Hii nchi itajengwa tu kama tumetoa ukabila. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Tunajua shida ya Mjaluo ndio shida ya Mluhya. Najua shida ya Mkikuyu ndio shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkamba ndio shida ni Mluhya akifukuzwa shule ama karo ya shule ikienda juu, mtoto wa kutoka Western vile vile karo ya shule inaendea juu kwa mtoto ambaye anatoka Central Nairobi, mtoto ambaye anatoka Rift Valley, mtoto ambaye anatoka Nyanza. Shida ya kwanza, maisha. Gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya maisha iko wapi? Shida ya pili ya Mkenya ni corruption. Ile pesa ambayo inafaa ilete mabadiliko na maendeleo, hiyo pesa inatumika vibaya, hiyo pesa inaibwa. Mtakubali, hamtakubali? Mtakubali, hamtakubali? Shida ya tatu ya Mkenya ni ukosefu wa kazi. Hawa vijana ambao wako hapa, mliambiwa ya kwamba mtapewa kazi. Mko na kazi? Wewe uko na kazi hapo? Pale nyuma uko na kazi? Na pale kando uko na kazi? Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba kila mwaka tutakuwa na 1 million jobs. Lakini siku ya leo, kazi muhimu ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiri vijana kama goons. Kijana anapewa 500, kijana anapewa 1000 ili anyonge kijana mwenzake, ili auue kijana mwenzake. Mtakubaliana na hayo? Jambo nyingine, hapa Kitale, hapa Trans Nzoia, tunajua hii county kama the basket, the bread basket ya nchi ya Kenya. Hii Kitale kuna mahindi. Mahindi ya Kitale, mahindi ya Trans Nzoia imetosha kulisha Wakenya nzima hapa nchini. Lakini ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer, fertilizer ni mchanga. Ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na wanapewa acid. Ukiona hiyo fertilizer imechoma mahindi kwenye mashamba. Nilipokuwa nikikuja hapa, nikaona mahindi saizi imekauka. Vijana pia, mtakubaliana na hayo? Kwa hivyo tunasema hii nchi imejengwa na jasho la wakulima, lakini ukulima imeharibiwa. Hii nchi imejengwa na jasho la vijana, lakini vijana hawana ajira. Hii nchi imejengwa na
Wafanyikazi, wafanyabiashara, lakini nchi imeharibika. Kwa hivyo tunasema 2027, kijana yote ambaye ako hapa, mama yote ambaye ako hapa, mzee yote ambaye ako hapa na ambaye ananisikiza, chukueni kura, mpige kura 2027, kisha usingoje kura ihesabiwe. Tutaenda State House tukingoja kura ikihesabiwa huko ndani. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, huyu kijana wetu Sifuna, huyu kijana wetu tutashika yeye, tutaenda na yeye mwendo, kwa sababu huyu Sifuna ni mmoja wetu. Na nyinyi mnasema nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wale ni nani? Pale ni nani? Tutashikana na Sifuna, tukimpeleka juu, Babu Owino atakuwa gavana wa Nairobi 2027. Na tunasema ni Babu kwa sababu, na bila Babu ni, bila Babu ni, pale nyuma, bila Babu ni, hapa mbele, bila Babu ni, na baada ya Baba ni, na hata bila sababu ni. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi hii.
Ebu patia gavana Babu Owino. Mpatie support, mpatie support, mpatie support ya Babu Owino. Sasa tunataka kuwaletea gavana Wycliffe Wafula Wangamati, kiboko ya Moses Wetangula kule Bungoma.